Anko, we anko. Samahani nakuhitaji mara moja na mazungumzo na wewe. Samahani, naomba ukae mara.
Nkae? Hai.
Mambo?
Poa.
Afadhali anko. Yaani afadhali mara 100 umepita. Yaani hivi unavyoniona mwenzio mtoto wa kike. Yaani nimekaa hapa tokea saa 1. Nikisubiri mwanaume ambaye atapita. Nina tatizo moja kubwa ama dogo. Kifupi kwangu mimi ni kubwa sana.
Tatizo gani? Sema usimung'unye domo. Ehe.
Subiri usiwe na haraka utadhania chura. Ufahamu?
Yemo.
Kiufupi mimi natafuta mwanaume wa kunioa na mwanaume ambaye ameshawahi kulalia dole.
Mwanamume ambaye kwa kishawahi kulalia dole.
Ehe.
Na kunikosa mwenzangu. Kunikosa.
Sasa nimekukosaje wakati wewe mwanaume?
Mimi sijahi kulalia dole. Sijahi asamie. Tafuta vijana wengine wapo hapa mtaani. Ehe, washawahi kulalia dole.
Sasa wakati nimekaa tokea saa 1 asubuhi mpaka saa hivi 5 dakika 34. Umepita wewe.
Ehe, unaulizia?
Haya, inshallah nitavuta subra, subra inavuta kheri.
Basi acha nende zangu.
Poa bwana, karibu. Subra inavuta kheri.
Ma huyu. Niendelee safari yangu.
Anko. Anko, samahani nakuita wewe.
Mie.
Sasa nani mwingine hapo alipo?
Ha. Nije hapo sio?
Sasa uje wapi wakati hapa mimi ndo nilipo na mazungumzo na wewe.
Hapa ingeweza kuja hata wewe madamu una shida.
Shida ninayo lakini sio kukufuata wewe.
Naam.
Mashallah umependeza.
Nashukuru kusikia hivyo.
Alafu na asili ya Kiarabu wewe.
Kidogo nilipata marupurupu.
Yaani wewe nahisi katika wale watu ambao ninawatafuta hapo kidogo na asili ya hicho kitu.
Hiyo ni kweli, sijaijua lakini.
Yaani nimekaa hapa muda mrefu. Ndio kwanza unapita wewe ama kapita mwenzako wa pili, kiufupi niseme. Mimi anko nisiongee sana nikapoteza time. Yaani kiufupi kakangu nimekuita hapa. Nina tatizo moja kubwa. Kwangu mimi mtoto wa kike ni kubwa. Natafuta wa mwanaume wa kunioa ambaye ana mashamsham ashawahi kulalia dole. Sasa mbona umecheka? Sasa vipi mbona unajidunda?
Kwa hapa kumfika. Kwa kulalia dole tu. Mbona kumfika hapa? Hapa mimi ndo mwenyewe nelalia dole. Na wako wenzangu.
Yaani nahisi ile mtoto yangu leo ndio inaenda kukamilika.
Tena sana. Kama mbona hayo tu. Na huyo
Anko
Njo huku mwenzangu meni yule pale. Njo.
sasa mbona nimemuita kale kwa hajanisikia?
Mie huyo?
Yule mendo mwenzangu.
Sawa.
Mwenzako ambaye umeshawahi kulalia dole. Mbona raha jamani.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum.
Salama salama.
Mimi bado na jina lile kichwa kibovu. Kaa hapa.
Karibu.
Huyu mtoto alome ugonjwa wangu hasa nikiona maua maua hivi. Upagawa.
Hiyo imo.
Simu ya Facebook.
Una asili ya kipepeo?
Mimi?
Maana kipepeo ndo anayepumba kwa maua.
Yaani wanaona mwana hapa natoka vitani hapa. Amalo sava ndameka nikoma.
Allahumma swali.
Na kwa lemba ile yani kama Boko Haramu vile.
Na masinzi yote nishafuta maana nilikuwa kama Arnold Schwarzenegger.
Haya.
Ako nimeshakuhadisia.
Haya sasa. Sasa mkongwe huyo alikuwa na tatizo.
Hey,
Lakini tatizo lake ni kubwa, lakini kwa watu kama sie basi ni dogo.
Sana. Wewe mwenyewe unajua.
Haya sasa mkongwe huyo alikuwa ataka olewe. Kushanisikia?
Ndio.
Huyo alikuwa ataka olewe.
Ndio.
Lakini masharti yake ataka mwanamume ashawahi kulalia dole.
We. Kweli?
Kweli lo.
Basi hapa kampata bwana. Maua haya hapa kamfika. Mimi mwanangu vizuri mama. Hela yako tu. Hapa hela yako.
Ndio, muhimu. Wasikia mambo hayo?
Si mwanamume analalia dole?
Ah, mimi dole tena sana sa tena kwa Mwalimu Halfani Hamadi ule ngaso ule akojifa pale Tumbe, mimi nishalalia kwake dole ule sana.
Hii ni hatari.
Ah.
Lakini hunishindi mie.
Ah, we huniwezi. Huniwezi, huniwezi kwa kulalia dole, huniwezi nakwambia ukweli. Tutapigana.
Sikilizeni kwanza anko, samahanini.
Ah.
Asiyokolewa kwamba mtapigana imetokea hapo.
Wafanya masara, huoni kifaiti? Huoni shombe shombe baby chocolate flavor?
Subiri. Haya sawa, wewe umelalia dole, huyu kalalia dole. Nataka kujua kati ya wewe na huyu nani kalalia sana ilo dole?
Mie hapa.
Mie kalia dole nishakalia dole.
Vipi?
Ngani uje kama mzaga mguu kuna kwenye kipochi. Mguu kushika kwenye kipochi. Utoe mguu. Ushasikia? Sasa me baba, uje kama ni hodari.
Mwanko samahani kwanza, yaani ni wewe, yaani kila nikikuangalia kwa ulishawahi kulalia dole. Yaani mpaka unapwagaa unaangukaga.
Mimi mpaka kukalia.
Sasa dada, sikiliza uzuri. Huyu mimi kanizidi, maana mpaka kanlalia dole, mpaka
Yaani si dole tu vo, yaani mpaka mwembe kalalia.
sasa kwa hiyo wewe malizana naye tu huyo.
Subiri.
Malizana naye tu huyo.
Sasa dada,
Ah, kaka kiufupi, nashukuru sana kupata wanaume ambao mshawahi kulalia dole.
Mendo kama hivyo dadangu, shalalia na shakalia.
Ila nisi mahari.
Sasa mahari yako tu sasa uje nyumbani unitolee mahari.
Nani alikwambia nataka kutoa mahari? Kwa taarifa zenu ama taarifa yako. Mimi sitafuti mwanaume wa kunioa. Ilikuwa nataka idadi ya wanaume ambao wameshawahi kulalia kianga dole.
Ah, kianga dole kianga ya mwera.
Chango. Namaanisha kianga dole ya Unguja.
Hata mimi ndio hicho nilichokuwa maanisha.
Hapo umebugi step.
Asijabugi mimi mwenyewe ningitegemea hapo hapo kianga dole. Mwera moja hiyo.
Lakini mimi sitafuti mwanaume ambaye kalalia dole, hivyo unavyomaanisha wewe.
Kwa Halfani Hamadi Ngasa mimi ndo nilipotegemea kwa sababu kule shalalia kwake kule.
Kiufupi ndio hivyo, natafuta idadi nimeshapata. Yaani nyinyi wawili na 20 nilopata 22, kiufupi karibu.
Lakini dada yule kana kushanitia aibu.
Aka sasa kutoa idadi ya kwamba umelala kianga dole ndio ya aibu au?